Kuhusu nitakwenda na familia yangu. Nitakwenda na familia yangu. Katika kwenda na familia yangu, ninataka kuongelea kuvunja laana za visasi. Nataka mtu anisomee Yohana, John 3:16 to 17. Yohana. John 3:16 to 17.
Biblia inasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. 17. Maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni ili ahukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye.
Amen. Saidia kusoma mstari wa 18.
18 inasema, amwaminie yeye ahukumiwi, asiyeamini amekwisha kuhukumiwa, kwa sababu hakuliamini jina la mwana pekee wa Mungu.
Amen. Nataka kuongelea kuhusu kuokoka na kuongoka. Hivyo ni vitu viwili tofauti. Katika mahali hapa kuna kuokoka na kuna kuongoka. Mtu atakapookoka ni wakati anapokiri na kinywa chake akisema nimeamua kumpokea Bwana Yesu kuwa mwokozi wa maisha yangu. Hiyo ndio tunayesema ni kuokoka. Anapookoka ndipo matendo yake, ameokoka na roho yake. Roho imekuwa ingine, yani the heart, roho imeimarishwa, imekuwa mpya. Wakati ila mwili wake unaweza mfanya akamfuruta nyuma, matendo yakakuwa mabaya. Ila ukiangalia hiyo roho, roho yake iko sawa, lakini matendo yanamfuruta nyuma. Kitendo cha kufanya mtu abadilishe matendo, ile tunasema jaribu kukua mzuri, ama najaribu kujirudisha nikuwe mzuri, sitaki kurudia niliyokuwa nikifanya kitambo. Hiyo kitendo ndio inaitwa kuongoka. Kubadilisha yale mawazo mabaya, yale zile fikra mbaya, ndipo ziweze zikakaribia zikakuwa nzuri, kwa sababu sisi ni wanadamu, hatuwezi kuwa wazuri 100%. Hicho ndicho tunasema kuna kuongoka. Kuongoka ni kubadilisha mienendo na tabia na mitindo ambayo uliokuwa umezoea. Ila kuokoka ni kumpokea Bwana kuwa na Mwokozi wa maisha yako. Hizo ni vitu viwili tofauti. Unaweza pata umeokoka, uko katika umeokoka, lakini matendo yako kutoka hapa nyuma hayamfurahishi mtu. Haimaanishi huyo mtu hataenda mbinguni. Najaribu kusema hivi, ukiokoka, that is the first step of life. Umeamua na kusema sasa nitaenda mimi na roho yangu nitaenda nimtumikie Bwana. Ila huu mwili wa nyama na damu na mifupa unakurudisha nyuma. Utakapokurudisha nyuma ndipo unajitia hatua nyingine na kujiweka katika maombi ili ukaweze kujizuia kufanya dhambi kwa sababu ya huyo mwili. Jaribu kusema hivi, katika huu mwili wa binadamu Katika huu mwili wa nyama. Ni wakati unapata mtu anamjua Yesu na anaweza kiri katika maandiko, lakini ukimwambia pepo ndo hawa wafukuze waende, anaogopa. Kwa sababu mwili unaogopa, kwa sababu kuna vitu zinamzuia, zinamwambia ndio umeokoka, lakini hatutaki kukuachilia ukaweze kukua huru. Hapa tunasema hivi, kuna mtu wa kiroho na hapa kuna mtu wa dini. Kuna vitu viwili tofauti. Kuna mtu anafuata maagizo yote ya dini na ibada vile zinaenda, lakini ikifika ni wakati wa kiroho, yeye na Mungu wake ana ugumu kuliko vile alivyo rahisi kufanya vilivyotakiwa. Unafuata sana maagizo ama dini inasema nini kuliko unafaa ufuate maagizo mzuri ya kwenda mbinguni ni gani, ama ninajifunza aje nikuwe mzuri kiroho kuliko hii mwili ninayo. Yohana mlango wa 5 mstari wa 24. Yohana mlango wa 5 mstari wa 24.
Biblia inasema, amini amini nawaambia, yeye alisikiaye neno langu na kumwamini yeye aliyenipeleka yuna uzima wa milele, wala haingii hukumuni, bali amepita kutoka mautini kuingia uzimani.
Amen. Kitendo cha mtu kuamini, kitendo cha mtu umeokoka na umeamini. That act, for example, umeamini saa hii na umebatizwa, umetoka kwa maji na ulikuwa umeamini ukisema nimekiri na kinywa changu kuwa Bwana ni Mwokozi wa maisha yangu. Umeokolewa kutoka mautini na ukarudishwa uzimani. It's another step. Laana ni nini? Laana ni muundo au tabia mbaya inayothibitishwa katika vizazi vya familia, na mara nyingi ikiaminika kuwa ni dhambi zilizotendwa wazazi waliopita. Laana ni matokeo ya mtu anayevuna ambacho hakupanda. Jaribu kusema hivi. Mfano, mzazi kwa bahati mbaya alipatwa na virusi vya ukimwi, akakuwa mgonjwa. Alikuwa anajua mimi niko mgonjwa na kuna kanuni za kufanya kama ako na mimba huyu mtoto akizaliwa asipatwe hizo virusi. Akapuuza hayo maagizo, akapata mtoto na akamlea, akimlea akijua mimi niko mgonjwa na pia yeye wacha akuwe mgonjwa, kwani iko nini? Like sasa kama imekuwa mbaya, imekuwa mbaya, with a selfish motive. Huyu mtoto akizaliwa atakuwa anateseka maisha yake yote kwa sababu ya makosa ambayo hakuwahi fanya. Anavuna pale ambapo hakupanda. Anavuna pale ambapo kuna mtu angeweka hii kitu ikuwe rahisi, lakini hakuiweka ikuwe rahisi, akaiacha hapo kwa njia. Na hata ukirudi sasa, umezaliwa wewe uko kwa hii kisasi cha pili, uelewi kilichofanyika huko nyuma. Na wale waliofanya hicho kitendo kitafanyika, unaweza pata kwa bahati mbaya hawako. Huwezi ukawauliza kulifanyika aje niko hivi.
Yanayojirudia, matatizo yanayojirudia. Kutoka mlango wa 20 mstari wa 5 hadi 6. Kutoka mlango wa 20 mstari wa 5 hadi 6. Exodus. Exodus 20, 5 to 6.
Biblia inasema usivisujudie wala kuvitumikia, kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu, na wapatiliza wana maovu ya baba zao hata kizazi cha tatu na cha nne cha wanichukiao.
Amen. Jaribu kusema hapa, kuna ibada zingine zilizofanyika huko nyuma zikafanya ukarithi kama ni magonjwa, magonjwa ya kurithi kutoka kwa babu ikakuja kwa baba ikaenda kwa mtoto. That inheritance of diseases inaweza kukufanya ukajirudisha nyuma, inaweza kukufanya ukifanya kitu akiendi sawa sawa, na unapokaa chini kujiuliza hii ilifanyika aje, una maswali ambayo una majibu kulingana na venye unataka kujua. Wakati wa hizi vizazi zinapojirudia, kila mtu husimama mbele ya Mungu wake na jukumu la matendo yake mwenyewe. Mtu anasimama akiomba, akiombea matendo yake mwenyewe kama mtu binafsi. Na wakati huo huo Mungu anaona kuna vizazi zinakufuata. Na Mungu aingilii kati kabla hujamwambia Mungu ingilia ufanye hili jambo. Hana mamlaka juu ya hiyo. Anangoja utulie ukaone mambo yangu hayaendi sawa. Ukielewa mambo yako hayaendi sawa, ndipo utamuita umwambie naona ni kama niko na laana. Ukithibitisha, ndipo Mungu anakuja anaingilia kati, anakusaidia kuvunja hizo laana. Na kama hujamuita akuje kukusaidia kuvunja hizo laana, Mungu hawezi ingilia hizo vita. Mungu hawezi akaingilia hizo vita. Kumbukumbu la Torati mlango 28 mstari wa 15. 28 verse 15.
Biblia inasema, lakini itakuwa usipotaka kuisikiza sauti ya Bwana Mungu wako, usiangalie kufanya maagizo yake yote na amri zake nikuagizazo hivi leo, ndipo zitakapokujia laana hizi zote na kukupata.
Amen. 16.
16 inasema, utalaaniwa mjini, utalaaniwa na mashambani.
Amen. Unaweza keti. Naongelea hapa mtu ambaye ako na laana na hana uwezo wa kusikia sauti ya Mungu na hana uwezo wa kuona, na unaposimama unamwambia wewe ni kipofu, anakuambia mbona mimi naona, mbona mimi naona vizuri. Mtu ambaye ukijaribu kumsaidia asaidiki. Kuna ule uwezo wa kuona na kuna ule uwezo wa kusikia. Mtu akiwa na uwezo wa kuona Anaweza akaona vitu ambavyo ni beyond the eyes of the earth. Unaweza ukaona vitu mingi uko ndani ya roho kuliko haya macho ya kimwili. Ukijaribu kuelezea mtu, ukimwambia nimeona, anakuambia wakati ulikuwa unaona, mimi pia nilikuwa na macho sikuona. Na kusaidia mtu kama huyo ni ule wakati huyo mtu mwenyewe anasema yenyewe, mimi nimenyenyekea, nimejua mimi niko na upungufu, macho sina, masikio sina, nisaidie nikaweze kuona, nikaweze kusikia. Ndipo utapata kuwa na uwezo wa kusikia sauti ya Mungu. Laana ikikufuata unaweza sema wacha nitoke ushago nikuje Nairobi. Unasema nataka nitoroke hii kijiji imekuwa mbaya, nataka kuenda Nairobi. Utakapotoka ukuje huku Nairobi, bado kuna wazee wa mji wanajua kilichokutoa nyumbani ni laana, na bado wanaelewa vizuri, kwa sababu hao ni watu wa giza. Watu wa giza wanafahamiana vizuri. Ulipofika mjini ukafikiria maisha yatabadilika, ndipo maisha yalipoendelea kukua mabaya zaidi. Kwa nini? Kwa sababu ya laana inayokufuata, kwa sababu ya kutosikia sauti ya Mungu na hutaki kuambiwa.